Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma kwa ujumla imekuwa tulivu licha ya kuwa na matukio machache ya uhalifu wa amani. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wamepambana kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari, na kwa kweli ni shwari. Na nilikuwa naangalia takwimu, ukiangalia 2020 na 2025 kuna upungufu mkubwa sana wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Matokeo yanayotokea unyang'anyi wa kutumia silaha ni ile ya kuvizia mara moja moja yanatokea, lakini bahati nzuri yakitokea, waandishi wa habari huwa vyombo vyetu kwa kushirikiana na wananchi wanafanikiwa kuwapata wahusika. Na kama mlivyosikia siku ile waliposema kwamba wamenibipu, na mimi nikasema nitawapigia. Taarifa nilizonazo, operation zinaendelea, askari wetu wako wengi Kigoma sasa maeneo yote, na wala sio eneo moja tu la Kibondo, ni mkoa mzima wanafanya operation kuhakikisha kwamba hao waliofanya hili tukio la kushtukisha wanaokamatwa na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Kwa mfano, nilikuwa naangalia makosa dhidi ya makosa ya kuwania mali, tukaona tupate takwimu za miaka 2023 na 2025 tuone hali ikoje. Jumla makosa ya kuwania mali kwa kipindi cha mwezi Julai 2023 hadi Juni 2024 yalipotiwa makosa 592 ukilinganisha na kipindi kama hicho cha mwezi Julai 2024 hadi Juni 2025 yalipotiwa makosa 371, ambapo kuna kuwa na upungufu wa makosa 221 ambao ni sawasawa na asilimia 37. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linafanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Unajua ndugu zangu, hili swala la ukatili wa kijinsia ni elimu tu, na wala wakati mwingine enforcement haiwezi kusaidia sana. Watu wetu wakibadilika mindset, wakaona umuhimu wa kumheshimu kila binadamu na wakachana na zile mila potofu, mwisho wa siku nakuta tumekwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama mkoa, kazi yetu ya kwanza, vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, na hasa polisi ambao ni lead agency, huwa tunawaambia swala la kutoa elimu kupitia polisi jamii ni la msingi sana. Bahati nzuri wenzetu wamekwenda mbali zaidi, saa hizi wamepeleka polisi kata. Polisi kata na nafasi kubwa sana katika swala zima la elimu. Elimu kwa wananchi wajue, waachane na mambo ya mila na desturi. Kuna mila za desturi ambazo zinafaa na zingine hazifai. Kwa hiyo kimsingi ukishabadilisha mindset, matukio mengine unaweza kukuta hayawezi kufanyika kwa sababu tayari mtu amejua hiki ninachofanya ni kosa. Lakini la pili, baada ya kutoa elimu dadangu, kama mtu haelewi, sheria zipo. Tunachukua sheria, tunapeleka mahakamani. Sikutaka kusoma takwimu zao, lakini kuna watu wamepelekwa mahakamani kwa makosa ambayo wanayafanya.